Tutatia matala 20 hapa mkijiji cha Nundu malampadaire.
Msambya oye! Msambya oye!
Nilipase commande yangu shine, vitu viko vinakuya, kunakuya tena matala ingine ya mingini 40. Hiyo mingine 40 Nundu iko ndani pia. Commande iko njia, itafika Nundu itawaka nayo.
Aisha pita.
Mnaona ni kutu vitu tudogo tudogo njo walangalia kama mtu kweli anania ya kusaidia kwabo. Sasa mumanda ingine niko na solicite leo nipatie ingine kura ni juu ya nini? Napenda mwaka kesho nijihusishe na vitu viwili: kilimo kya kweli na ufugaji wa kuku nyingi sana. Napendelea kilimo kya kweli, tutafanya coopérative agricole. Hiyo coopérative agricole tutakuwa na mashamba kwanza za coopérative mahektari hata 50 kupandisha kodi zenye coopérative inatumikisha mamashini. Kisha coopérative pia itakuwa na wanamemba wake kila kijiji. Tunataka tufae nini? Tulime kwanza mahindi juu tunayua aliment de base, chakula watu wanazoea sana hapa ni bugali, sivyo?
Hiyo baba hiyo.
Bugali si ndio ni chakula yetu? Wakati mnauza saki ya mihindi, saki ya bunga mu 37,000, 40,000. Mkisikia Msambya alivuna, coopérative yake ilivuna, inashusha bunga mpaka 15,000. Haiko maendeleo?
Ni maendeleo.
Si maendeleo?
Ndio.
Hii niko na kusudia hivi vigisi nimeweza kutia matala mingine mingi, si zilikuwa ni franga zile franga sasa zitia mukilimo comme ça tulime tu kabisa vitu vya kweli, kukamata baagronome hata tatu ndio watasimamia hiyo kazi, kutia hata traktere 5, kwenda kuuza mambegu, kukamata watu hata 100 batalipiwa kulima hivyo vitu, kutia kabisa franga chini.
Ndio.
Tukilima hata sa vile hektari kuanzia Mboko mpaka hapa Nundu ni mihindi mtupu tu. Tunayua kama tutaleta mihindi itarizisha kwetu Fizi. Ile mimi naiaminia. Mimi niko na mpango wa kusema tufuge kuku. Ile coopérative yangu itafuga kuku. Hapana kuku 100, hapana. Napenda niuze Dar es Salaam, kuna nafasi babenionyesha. Napenda niuze kuku 50,000, 50,000, 50,000, 1,000 mpaka 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 ya kuku. Zile kuku zile wakati zitaanza zala zitaleta zingine makuku za mingi. Kisha objectif ni nini? Kama tunauzaka kuku ku 20,000 francs, 20,000 au 15,000 msoko. Napenda watu kwetu Fizi wasikuwe na kula kuku tu mpa siku ya Bonane, Noeli, Pasaka, Pentekoste, Laidi. Hapana, hapana. Napenda ile kuku yenye tuko tunauza 20,000 tuishushe bei mpaka 8,000, batu baanze uza kuku 8,000 francs. Amoni kama ni maendeleo hiyo. Njo mawazo zenye nilisema nisijivuruge. Nilishaonesha nia nzuri, tuliwasha matala mu manda moya mingine 60 hivi, komande ya mingine 40 iko na kuya mumanda moya. Mtoto wenu Msambya wakati alisikia kama tunapewa vile ya Baraka. Baraka leo sinakuwa vile, si mnayua vile kati ya Nundu na Baraka wapi kuna manyumba makubwa makubwa?
Baraka.
Kati ya Nundu na Baraka wapi kuna manyumba makubwa makubwa?
Baraka.
Si Baraka? Yani muvile munakuwaka manyumba za kabambi kabambi, sa vile Mabujumbura, Bukavu, Magoma, Makinshasa. Msambya mtoto alisema hivi, kwa kutangiza maendeleo ya Fizi, acha kwanza nijenge kwetu, na kule kwetu gisi tushapewa vile ya Baraka, tunakuwa na vile ya Baraka. Acha kumbe nijenge nyumba yenye itasamanisha kwetu. Batu wakitokea Uvira, banatokea Bukavu, wanasema Bubembe kunaletwa hivi, ile nyumba inaisha iko pale Baraka. Mumanda moja tu, mtoto wetu mumanda moya anajenga nyumba enye aiya kuwaka mtarafa la Fizi. Bembe ya kujenga ya vile, mwene malongo ya kujenga ya vile, na njo politisien bako wakubwa, sivyo? Manake huyu mtoto atukuchagula baya. Mungu aliwaka Sadi Baba aimbe ile nyimbo, ile nyimbo ingi watu moroho kama tochakole wetu wana Nsambya ale na mafaa wetu. Ile mafaa yenye Sadi Baba alisemaka ni sawa vile ni nabii mwenye Mungu alipitia eko. Napiga magoti kwetu, napiga magoti kwenu, mchague mtoto wetu Msambya Fredi. Ile nyimbo ilikuwa ni inspiration Mungu alimupatia juu ingi muroza watu munichague, na matunda yanaonekana wazi. Nani atakuya hapa aseme msimchagule Msambya? Huyo mtu tu atakuya hapa aseme msimchagule Msambya, mtamuza mbadepite wetu tulitoka Kinshasa, mwenye anarudiaka huko ni Msambya, mwenye aliwasha hii mamingiri ya Fizi ni Msambya. Juu bangi tukompare hata hapana. Wewe unasema kama uliwani umewasha Fizi mamingiri yota, mbona Nehemia si aliwasha hata mingiri 30? Kamulisha sikia matara za Nehemia hapa. Kamulisha kuzisikia. Hii Fizi yote zingaliki ni za Msambya. Ndio maana tunawashukuru wa mama nyibe muko hapa. Tutapenda kwanza tufai kamati ya bajene leo. Naona hapa kuna bajwere hapa, sivyo? Tutapenda tufai kamati ya bajene leo. Abajene batakuwa na grupe yabo inaitiwa SMDG. Hiyo SMDG iko na coordinateur wake jina yake Emmanuel Monga Clovis. Pale Mboko pale njoko kwa coordinateur wenu. Mulifarizi kikundi cha batu 30 ya bajene ba hapa Nundu. Na nyi bajwere tutabaletea mayo siku ya pili nikitoka kumpokea President Tshisekedi yako na kuya kwetu. Mucha sikia hiyo habari kama Tshisekedi atakuya huko. Atafikia pale Makobola pale njoko ataishia, atafaa mitingi ya kabambi pale. Mkurudia yangu. Mkurudia yangu. Mkurudia yangu. Mkurudia yangu hapa kuna ekipe, sivyo? Ekipe ya nguvu kabisa. Sawa. Tutawaletea kwanza hiyo mayo. Siku ya pili ndapita tena hapa siku ya pili au siku ya tatu, na kisha kufanya kamati ya bajene, tunafaa sasa kamati kuu ya esame yenyewe mtakwemo ba mama, ba baba na bajene ba bamoya, kamati ya watu 30. Ile kamati sasa ile njo yenyewe itasema tunachagula we mama fulani, mama fulani, fulani, mtaingia mwa kikundi cha mikopo. Juu tunapana kwanza kwa kikundi kwa kimoya. Na hizo franga ni franga zenye ziko mutazipata mufai kwanza kamati, mukishafa kamati njo kuna sible batu wataingia mwa ile kikundi cha mkopo. Tunatuma mtu anakia anafunza watu jinsi ya kutumikisha hizo franga. Njo sasa franga zenyewe anawapatia nazo. Franga za mkopo ni nini? Ni franga za kikundi, haiko franga za mutu. Zinakuwa tu pale mo groupe sa vile hazikuwaki. Mama sa vile pale akiona hapana, niko na nguvu ya kwanza kuchuruza makala hapa kubarabara, mesina mtai, munipatie 70,000 mwa ile franga zetu za group.
Groupe natosha, nampatia 70,000. Anauza kama ni saki yake moja au mbili ya makala, anaanza churuza. Ile faida ule mwenye anachuruza, ule mwenye anachuruza anabeba pursa 60, pursa 40 anarudisha pale kwa kikundi. Mwingine mama wa kikundi akijihisi aanze rangura dagala apeleke tuseme Uvira, anapewa ni mimi nipatie 120,000, ndakuwa na rangura hata base zangu mbili za ndagala napeleka Uvira. Unatoa 120,000 mwele franga mnampatia ule mama. Akienda churuza akileta saa vile faida ya 50,000, anakamata 35,000 yake, 15,000 anarudishia kikundi. Njo hizi hizo franga zinakuwa zinatembea. Maana haikuwaki franga ya mutu, ni franga ya groupe. Mnasikia? Ni franga ya groupe, haiko franga ya mutu. Njo ile tunawalomba mufayo kamati. Na kwa kumalizia, mtoto wenu ako anapenda kwa turu ya kwanza na Shiba Bembe kwanza tuongoze hii jimbo la Sud Kivu, atuya kwaka na gouverneur Mbembe tangu gisi dunia iliumbiwa. Sasa mimi Msambya nilisema hivi, nikipita député tena, kitu cha kwanza kienda elezea Tshisekedi, napenda unisoutenir nikuwe na mi gouverneur wa Sud Kivu. Juu angalia mumanda moya bedi nilifaa kwetu, nilitia matala hivi mingine ota, nilisaidia watu mikopo hivi, nilijenga nyumba hivi, nilileta magari, nilitia maboti, nilifanya mamiradi mbalimbali mbalimbali. Kwa kuona gisi nimetumika hivi vitu mumanda moya, maana yake naweza nikaweza kutumika pia kuendelesha hii province ya Sud Kivu. Kumbe ba mama ba jeunes, musikie huku, musikie vizuri. Wakati munaenda kuchagula Msambya, lengo muko munavizia nini? Munavizia maraba na sisi sasa Msambya anatuaidia sema anapenda ende afe vita Bukavu. Na shi kwanza babembe kwa tuongoze hii jimbo. Munasikia lengo kwa iko pale. Msione hii budéputé, tuangalie maraba na sie tupate kwanza gouverneur ya kwa wa huku Fizi. Je, tukishakuwa na gouverneur Mbembe, hii mashimo tena zitaendelea kuwa hizi? Kwa ukweli kabisa, kama Msambya anatoka kwa gouverneur, kwa hii nia nzuri alionyesha tu mumanda moya kama député simple tu baki akiwa gouverneur hata sababu setafa kabisa vitu vya kabambi tena sana vile vitafalia watu. Ndio maana candidature yangu hii muisukume mbele juu sasa Tshisekedi tena wewe tena wanakuchagula unakuwa na mandat ya pili, maana yake kule kwenu kasi huko mwanaume, na nitakuwa mizidi kufaa vita sasa pale Bukavu ya kutoa ile kiti kya gouverneur. Na juu ya kupitisha gouverneur wanachagulaka wa gouverneur ni wa député provinciaux. Kumbe na baletea ba député provinciaux bale ba candidat ba ku province njo baye batatupitisha kule, mubasoutenir. Leo tuko na umoja hapa anaitiwa Amona wa Amona, Amona wa Amona Benjamin ako candidat naye ku province. Asimame hapa mumuone candidat ku province. Yeye alikuwa coordinateur wa société civile, société civile ya hapa mutarafa la Fizi. Pia ametumika mashirika ya binadamu ya kusaidia watu kupokeza watu, shirika ya Baamerikani tu IRC. Alikuwa mtumishi ku IRC pia. Leo anapenda mtume Bukavu, ni candidat numéro 7. Mimi niko numéro combien kama mnayo? Kumbe kisha numéro yangu. Nani alieleza numéro yangu? Mwisho ijua yote. Nilifika hapa no baba kama numéro yangu kumbe iko. Atukara bashukuru. Tunampatia tu dakika moja ajijulishe.